Ni nini misingi ya huduma au wito wa Mungu? Kama nilivyokuambia, Mungu haiti kila mtu. Kuna misingi ya Mungu kuwaita watu na kusimamisha huduma. Msingi wa kwanza ni moyo. It is a heart. Your heart may force God either to use you or to call you. Moyo wako ndio utakaomsukuma Mungu akaamua nimtumie tu huyu mtu au nimuite. Tafuta wote Mungu aliowatumia kwenye Biblia, kuna aina ya moyo wa pekee. Daudi alikuwa porini. Ni upako gani unaweza ukamtoa mtu porini mpaka kuwa mfalme wa nchi? Ndio utashangaa. Daudi alikuwa wapi? Lakini kwa sababu Mungu anaangalia moyo, alimwambia mtumishi wake, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo, mimi naangalia moyo. Ukiwa unajiita mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, mtu mwenye wito wa Mungu, angalia sana moyo wako. What kind of heart do you carry? Kama moyo wako haumpendezi Mungu, ama moyo wako una vitu ambavyo kwa kweli haviambatani na Mungu, ama umejiita mwenyewe. Mwangalie Daudi, anatembea, Sauli anatafuta kumuua, hajawahi nyanyua hata mdomo kumsema. Baadaye inafika mahali Sauli anasimama mbele ya Daudi, anamwambia, kweli nimejua wewe ni mwaminifu kuliko hata mimi. Are you able to prove other people who are called man of God you are so genuine more than them? Kama utashindwa kuwadhibitisha wao, wewe ni genuine kuliko wao, check out your call. Angalia sana wito wako. Maana kigezo cha Mungu kuwaita watu na kuwatumia watu ni moyo. Kuna aina ya moyo Mungu anautafuta ili aweke wito wake, ili asimamishe huduma yake. Daudi anasema mtu mwenye roho iliyovunjika, huyo mtu Mungu hawezi kumdharau. Kasome kitabu cha Zaburi ya 51. Nimekwambia sio kitabu cha Zaburi ya 51 sio kwa ajili ya wenye dhambi. Umewahi kutembea na Mungu ukakosea? Umewahi kuitwa na Mungu ukakataa maelekezo yake? Haupo serious na Mungu? Umepoteza kipawa na karama? Umetenda dhambi na wewe ni mtumishi wa Mungu. Mahali pa kukimbilia ili kurudisha kipawa chako ni Zaburi ya 51.